Umeona huyu? Huyu ni mke wa yule jamaa ambaye anamsumbua dada yenu. Sabla, nenda haraka ukamzuia kabla hajaanza kuuchota mchanga makaburini hapa.
Natia amri yako baba.
Sawa, haraka.
Hicho kielele chako kitakuponza. Acha kuingilia vita ambayo ikuhusu. Hii vita ni ya kwetu sisi na mume wako, sio ya kwako. Na ukiendelea kuleta ukaidi, huo mchanga unaenda kufuata pale makaburini ndio wewe utakapoishia.
Sitoacha kumsaidia mume wangu. Lazima nimsaidie. Lazima nihakikishe mpaka anapata huo mchanga.
Usisubutu ukaleta ukaidi wako tena, utushukuru sisi, kwa maana sisi ndio mwenye maamuzi yote ya kumuua au kumwacha hai. Kwa hiyo usisubutu ukajiingiza kwenye hili zwahama ambalo wewe halikuhusu. Utushukuru sana sisi, maana mpaka uhai wako sasa hivi ni sisi hapa.
Tumeona umefanya kazi nzuri, umeweza kumzuia. Na wewe nimekutafutia mwanaume wa aina yako, lakini bado unaendelea kumng'ang'ania binadamu ambaye huwezi kuja kuishi naye huku. Wewe zimebaki wiki 2 tu za kuachana na binadamu. Baada ya hapo nitakuonyesha hasira zangu.
Baba, anachojivunia ni hizo nguvu ulizomuongeza, na sisi tuongeze nguvu ili tuweze kumzuia yeye pamoja na huyo mwanadamu ambaye anasumbua akili zake siku zote.
Baba, siwezi kumwacha huyo mwanaume. Nampenda sana BabaJoan. Hata iweje, siwezi kukusikiliza.
Kwanza we ni jini tofauti na mie, hatuwezi kupendana. Penzi la jini nyoka linaitesa ndoa yangu. Penzi la jini nyoka, BabaJoan nakosa penzi la jini nyoka lini.
Sikiliza Mr. Thomas, nikwambie. Binadamu tuko hivi. Ukipata shida ndo namjua mzuri ni yupi na mbaya ni yupi. Ninakumbuka tulikuahidi mimi na wenzangu wote tutakuwa bega kwa bega na wewe ili kumaliza matatizo yako. Lakini wenzangu wamekugeuka.
Wamenigeuka? Kivipi?
Baada ya wale nyoka kutokea, wenzangu wameingiliwa na hofu na wameogopa kushirikiana na wewe tena. Mimi nimekuja hapa kukutia tu moyo rafiki yangu. Na kama mke wako yuko nyumbani, naomba twende, na shida ya kuongea na nyinyi wote.
Okay. Mke wangu alitoka asubuhi saa 4, kuna sehemu alielekea. Sidhani kama amesharudi. Lakini kwa sababu muda umeenda sana, maybe twende wote nyumbani. Kama atarudi atatukuta wote nyumbani. Twende sasa hivi.
Maisha yangu yapo hatarini, kila siku vibweka, nitafanyaje? Wanawaza kwa nini mimi sina tara.
Chanzo cha haya yote ni utajiri, mganga umeniponza, nitafanyaje? Hata sipumui, kila siku mimi ni mabala. Oh, hebu niache na maisha yangu, usinifate, nina mke wangu, na kama mali siyo shida kwangu, nitasubiri.
Yaani Mr. Kipala, sasa hivi nimeona mimi kwa macho yangu na nimesikia kwa masikio yangu mimi hapa. Na sasa hivi wanaelekea kwa Mr. Thomas. Sasa inabidi tuwahi kabla hajaongea anachokusudia, sisi tukaonekana sisi wabaya. Kuna sasa hivi.
Ah, okay, basi kwa hiyo kumbe Zujati nia yake kwamba nataka sisi tuonekane wabaya au sio? Yaani kwamba sisi hatuna msaada na mshikaji. Sikia. Mimi ngoja niende nyumbani, tutakutana kwa Mr. Thomas. Poa.
Basi sawa.
Mama Joan.
Abe.
Tuna ugeni bwana.
Karibuni.
Tuna ugeni hapa.
Karibu. Karibu.
Njoo na viti hivi. Karibu, karibu.
Karibuni mketi.
Ndani kuna joto, unajua.
Odi. Karibu. Matuza kwako.
Jamani, habari zenu?
Karibuni. Nzuri, karibu.
Asante.
Karibu mketi.
Mr. Kipala. Da Sabrina.
Oh.
Karibuni jamani. Mmetokea ghafla, sijui mmetokea wapi. Maana tungewaona njiani, maana tulikuwa na Zujati hapo.
Kwanza Mr. Thomas, shemeji pale. Bwana, mimi naombeni msamaha kwa sababu ikizingatia mara ya mwisho mimi kuonana na Mr. Thomas ilikuwa ni kule kwa mganga, wakati tunaelekea kwa mganga, na tukio lile kutokea, na hakuna kitu ambacho nimekifanya juu ya hili jambo. Kama mnavyofahamu bwana, majini wale walinipa hofu kwamba huenda wakachukua nafsi yangu, lakini bado pia siwezi kufanya chochote kwa hili jambo. Lakini kwa sababu mimi huyu hapa ni jamaa yangu Mr. Thomas, mimi nakupa silaha za kuweza kupambana na ule nyoka. Kama unavyojua hii silaha bwana, huyu nyoka utamwangamiza hata akiwa mbali, unarusha tu hapo rafiki yangu. Kwa hiyo silaha nakukabidhi ikiwa na risasi zake 15, fanya vyovyote vile huyu nyoka uweze kumuua. Mimi sina cha kukiongezea hapo rafiki yangu. Kwa hiyo nakutakia kila lenye heri kupambana na huyo nyoka.
Mimi nashukuru sana brother, kwa sababu ni msaada mkubwa, na imani nikipiga kwenye kichwa nyoka, nyoka yote ukimpiga kwenye kichwa umemaliza uhai wake.
Dakta.
Shemeji, kwa kweli mimi nashukuru shemeji yangu. Kwa hiyo kwa sababu mimi nina imani hiyo risasi mume wangu kama ukiitendea kazi itasaidia sana, maana ukimpiga ile nyoka kichwani akifa tu, mimi na imani hutakufa tena, kwa sababu mimi mwenyewe nilisubutu, yaani nimwambia Mungu mimi nataka niende makaburini nikachote mchanga, lakini nilichokutana nacho hamwezi amini. Yaani hapa penyewe nimekoma, yani kilanga chote kimeniisha. Yaani ile naenda tu kabla sijafika, si nikakutana na ule jini. Kanipa vitisho vikali, yani nikaanza kutetemeka, lakini nikajifanya jeuri, nikajifanya mimi sikubali, lakini kanitoa mbio. Yaani nafika hapa nyumbani siamini kama hata nimefika salama. Kwa kweli mimi shemeji nashukuru, na kusema ukweli tu mimi na imani utaweza. Yaani utaweza kabisa.
Sasa Kwa sababu umenipa silaha hii, mimi naomba niende sasa hivi makaburini. Nikifika makaburini mchanga endapo akijitokeza huyo nyoka nambabua.
Kweli nenda, tunaenda sasa hivi.
Bora fanya hivyo. Yaani tena hata usichelewe.
Bora tuende.
BabaJoan, wewe nenda. Hiyo bastola inaweza ikakusaidia sana. Ukikutana na yule nyoka, kipo nenda kuchukua mchango, ukikutana na yule nyoka unambonda tu ya kichwa. Ndio hivyo, wewe nenda tena, nenda sasa hivi.
Nisikilize kwa makini. Nafahamu mke wako anakufelisha sana juu ya jambo nililokuagiza kwenda kufanya mapenzi katikati ya soko. Sasa kipindi ambacho unasuasua kukamilisha nilichokwambia, nataka nikupe ulinzi juu ya jini nyoka. Sawa?
Sawa mganga.
Huu ni ulinzi.
Manati?
Ndio, hiyo ni manati. Ukimuona jini nyoka, hakikisha unamponda kichwa. Sawa?
Sawa sawa.
Ukipiga sehemu tofauti na kichwa, yatakuwa mengine. Umenielewa?
Sawa. Okay. Mganga, kwa sababu mimi siko tayari kuona familia yangu ikiteseka kwa kupotea kwenye uso wa dunia, mimi nitajitahidi, nitamponda kwenye kichwa. Nashukuru sana mganga kwa kugundua kwamba mke wangu ndo anayenifelisha na kuniongezea ulinzi mpaka pale atakapokubaliana na swala letu. Shukrani sana, shukrani.
Cheka basi, furahi. Mimi naweza kwenda.
Nashukuru sana.
Au una swali?
Hapana.
Haya.
Kwanza we ni jini tofauti na mie, hatuwezi kupendana. Penzi la jini nyoka linaitesa ndoa yangu. Penzi la jini nyoka, BabaJoan nakosa penzi la jini nyoka lini.
Hauwezi kutuinda kwa staili hiyo. Sikia BabaJoan, huwezi kutupata kwa staili hiyo. Dada amepewa wiki 2 ili tuweze kukumaliza. Kwa hiyo hicho unachokifanya Ni kama unacheza tu na kurudishia vitu vyako. Tutakurudia.
Penzi la jini nyoka linaitesa ndoa yangu. Penzi la jini nyoka, BabaJoan nakosa raha. Penzi la jini nyoka, lini nitakuwa na amani? Penzi la jini nyoka, penzi la jini nyoka.